Yesu anasema nini kwa wale waliokataliwa? Nisomee pale msomaji wangu, kwa wale waliokataliwa. Isaya 43 mstari wa kwanza.
43 mstari wa kwanza kitabu cha Isaya, maandiko anasema, lakini sasa Bwana aliyekuhukuru,
Bwana aliyekuhuruku,
Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako,
ndiyo Yakobo, we Israel, anasema hivi, usiogope, Bwana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
wewe u wangu. Amen.
Haleluya. Wewe u nani? Wewe u wangu. Wewe u wangu. Watu waliokukataa, Yakobo anamwambia kwamba wewe ni wangu. Kweli watakukataa, kweli watakureject, kweli marafiki watakuacha, lakini wewe ni wangu. Haleluya. Ndio maana sisi tunaimba Yesu ni wangu wa uzima wa milele, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Unajua tunapoimba hivyo tunaimba. Mimi siku moja nikawa nafikiria kwamba hivi nikimsikiliza Yesu anaimba, yeye atakuwa anaimba nini kwa wimbo kama huu? Nikajua kwamba lazima atakuwa anaimba hivi, Yona ni wangu wa upendo wa milele. Lazima atakuwa anaimba hivi, kwa sababu amenipenda na yeye ananiita mimi ni wake. Halo? Sio kwamba mimi naposema hivyo sijipendekezi kwa Yesu kwamba Yesu ni wangu na ule. Hapana, ni kwa sababu yeye alinipenda kwanza. Na Biblia ndio inasema kwamba yeye ndio alitupenda kwanza kabla sisi hatujampenda. Sasa kwa nini asimbe Yona ni wangu wa upendo wa milele? Hebu imba na wewe uweke jina lako pale. Unaitwa nani? Jina lako? Imba sasa, tuimbe wote. Yona ni wangu wa upendo wa milele. Wengine hawaimbi, hamna majina. Weka jina lako lile la sasa. Yesu atakupa. Yesu anasema wewe ni wake. Tuko pamoja? Wewe ni wake, hata kama umekataliwa, hata kama umeachwa, wewe ni wake, tena wa uzima wa milele, wa uzima wa milele. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu amekuacha? Mwacha akuache. Kuna mtu amekukataa? Mwacha akukatae. Lakini wewe ni wake. Haleluya. Wewe ambie hivyo tu. Mimi ninalo neno moja tu kwamba yeye ni wangu na mimi ni wake. Tuko pamoja? Kuna mtu ananisikia? Haleluya. Basi twende kwenye point nyingine, jina lingine. Jina lingine linasema lonesome au mpweke. Mpweke, mpweke. Yoshua 1:9. Yoshua 1:9, soma pale.
Je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako.
Sawa. Ndio. Yuko pamoja nawe kila uendako. Tuko pamoja? Upweke. Upweke ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu ya leo. Halo? Na kuna watu ambao wamekuwa wapweke sana, na hili tatizo la upweke linawasumbua sana. Niamini ninachokwambia. Usije ukafikiri kwamba unawaona watu watano wamekaa pale ukafikiri hakuna mtu mpweke katikati yao. Unajua upweke tulikuwa tunafikiria kwamba mtu unakuwa peke yako tu, unakaa peke yako tu hivi. Hapana. Mtu anaweza akawepo hapa katikati yetu, hapa pamoja na wingi wote huu, lakini akawa mpweke. Akawa mpweke kabisa.
Na ubaya kabisa hizi simu zetu hizi za kupangusa hivi hizi na zenyewe zimetuongezea upweke. Kwa sababu unaweza ukakuta watu wanne watano wamekaa pale hawaongei, kila mtu yuko peke yake. Zimetuongezea upweke. Pweke kabisa. Kuna watu ni wapweke. Hana rafiki, hana nani, hana nani, ni mpweke. Lakini unaona anatembea na watu, lakini yuko peke yake. Unaona anaenda kanisani, lakini anajisikia ni mpweke. Kwa sababu anasikia kabisa humu hakuna kitu fulani ambacho kinamuonyesha kwamba kuna mahusiano na wengine ambayo anayataka. Anajisikia yuko pweke. Watu wengi wako pweke. Wanacheka, wanaimba, lakini ni mpweke. Anakula, anashiba, anavaa, anapendeza, lakini ni mpweke. Upweke ni tatizo ambalo linaumiza watu wengi sana. Lakini Mungu anasema yuko pamoja na wewe popote pale unapokwenda. Wapi? Popote pale uendako. Ndivyo alivyomwambia Yoshua, kwa sababu amemkomboa. Of course sisi Yesu Kristo ametukomboa ili tuwe wake. Tuko pamoja? Ametukomboa ili tufanye nini? Ili tuwe wake. Na tunapokuwa wote, sio tu kwamba yeye anakuwa mfariji. Hapana. Yesu sisi anakaa ndani yetu. Akasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Tuko pamoja? Futa jina la upweke. Futa jina la upweke. Usijione mpweke kwa sababu Yesu yuko na wewe popote kule uendako. Sema haleluya. Sema haleluya.
Haleluya.
Siko peke yangu. Mimi sio mpweke. Yeye yuko pamoja na mimi. Tena yuko ndani yangu. Yuko ndani yangu. Unajua mimi nilikuwa na washangaa wale walioimba wanashangaa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuimba, na mshangaa Bwana Yesu kile niendako namkuta. Mimi yule ndio nikamshangaa zaidi. Nikamshangaa zaidi kwamba kama Yesu anasema yuko ndani yetu na anakaa ndani yetu, sasa utaendaje Mwandiga ukamkuta Yesu ukashangaa wakati unaye moyoni? Umemwacha wapi? Na unapoenda hata kwa mchungaji, mchungaji niombee, naenda wapi? Naenda Mwanza, ninakuwa na safari ya kwenda Mwanza, mniombee, Yesu anitangulie. Haya, unaombewa Yesu akutangulie, alafu unafika kule unamkuta, unashangaa kumkuta. Mimi hao ndio niliwashangaa zaidi kwamba namshangaa. Alafu vituo vingine anavyovitaja kwamba anamshangaa Yesu kufika ni vya ajabu. Ukienda Mwandiga unamkuta. Sasa Yesu anashindwa kufika Mwandiga, wewe umefika. Wewe umefika Mwandiga, Yesu anashindwa kufika Mwandiga. Unamkuta, namkuta. Yaani tena unamkuta yuko rohoni kabisa, namkuta. Unamshangaa Yesu kufika Mwandiga. Pale ambapo wewe umeweza kufika, Yesu hawezi kufika. Yaani mpaka unapata mshangao kwamba Yesu. Lakini hata hivyo, sikiliza, Yesu yuko sisi ndani humu, si ndio? Anakaa ndani yetu, hatuko peke yetu, sio wapweke kwa sababu Yesu yuko ndani yetu, ameweka makazi ndani yetu. Kwa nini tushangae kufika Mwandiga? Kwa nini tushangae kufika Dodoma? Kwa nini? Kama mimi nimeweza kufika, Yesu anashindwaje? Mpaka nishangae. Yesu yuko ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo kila popote pale nikienda na yeye yupo. Haleluya. Popote anasema nitakuwa na wewe popote pale utakapokuwa. Sina sababu ya kushangaa. Na hata wewe usishangae. Haleluya. Usishangae Yesu kufika Mwandiga. Hata Kasulu. Hata Kasulu usishangae. Hata kufika Kasulu usishangae. Hata Kibondo.
Sije ukafika labda mbali sana, amna hata kanazi. Hata dau Marekani, USA, wapi, hizo zote zile unazozitaja, Yesu yupo na atafika kabla yako. Haleluya. Lakini pia atakuwa pamoja na wewe. Jina jingine ambalo wamekupa jina la goigoi au dhaifu, mtu asiyefaa. Wanakuita goigoi. Unasikia watu wanakuambia, kwani huyu naye, tena pengine ni marafiki zako, huyu naye sasa kwani ana nini? Anaweza nini? Anaweza kufanya nini? Huyu naye ni amemshinda tu. Unamwona hivi, huyu naye hana lolote. Wamekuita hauna lolote, wamekuita haufai, wamekuita hauna kitu. Halo? Tena pengine wengine ni marafiki zako, unakula nao, unacheka nao, unaimba nao, lakini unasema huyu ana nini? Anafanya nini huyu? Na midomo yao wanafanya hivi hivi. Mimi mdomo wangu hauko hivyo, na waigiza wao. Maana mnaniangalia kama eti ni mdomo wangu. Nawaigiza wao. Huyu ana nini? Anafaa nini huyu? Hana lolote. Yalishamshinda. Anaweza nini? Amejaribu hii kamshinda. Amejaribu hii kamshinda. Wanaanza kukuwekea listi, orodha ya vitu ambavyo vimekushinda. Lakini ukigusa pindo la Yesu, haleluya, hebu mwambie mwenzako, ukigusa pindo la Yesu, ukigusa pendo la Yesu, kama umekuja kwa Yesu kwa dhamira safi na ukagusa pindo la Yesu, Yesu anakupa nguvu. Haleluya. Unapata nguvu ya kufanya vitu ambavyo wao hawawezi kuvifanya. Unapata nguvu ya kufanya kitu ambacho wewe sikiliza. Soma pale kwenye Zaburi 18:32.
Mungu ndio anifungae mshipi wa nguvu.
Aha.
Mungu ndio anifungae mshipi wa nguvu,
Mungu ndiye anifungae mshipi wa nguvu.
naye anaifanya kamilifu njia yangu.
Oh, very good. Very good. Mungu ndiye anayenifunga mshipi wa nguvu. Nani anaufahamu mshipi? Nani anaufahamu mshipi? Nani anafahamu mshipi? Ndio. Mkanda. Mshipi ni mkanda. Tuko pamoja? Nafikiri mnakumbuka wale ambao tulikuwa tunasoma lile somo la yule askari wa Kirumi. Nilikuwa na mkanda niliokuwa nimeuvaa hapo. Watu kama akina Daudi walikuwa wanalilia kufungwa mshipi na Mungu. Lakini sisi katika Agano Jipya Mungu ametupa mshipi, mkanda ambao ni kweli, ambao ni wa kujifunga kiunoni. Tuko pamoja? Ule unakupa nguvu. Sawa? Daudi alifungwa ule mshipi ili kufanya vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani kufanya. Tuko pamoja? Ndiyo maana unaona kwamba alimchana, alimuua dubu, sio alimuua dubu. Kuna wakati alimuua dubu, akamuua simba, akamuua nani? Daudi kwa sababu ya mshipi, alifungwa mshipi na Mungu. Mungu anapokufunga mshipi, wewe unaweza kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufanya. Tuko pamoja? Wale wanaokuona goigoi, wale wanaokuona dhaifu, sawa, waambie kwamba nitaviweza vitu vyote, ninayaweza mambo yote. Waambie, sema, waambie tu kwamba nayaweza mambo yote,
Nayaweza mambo yote, ninayaweza mambo yote.
ninayaweza mambo yote. Iwekee mstari ile yote, ile yote weka mstari hivi, chora mstari kwenye yote. Katika yeye anitiaye nguvu.
Katika yeye anitiaye nguvu.
Kuna watu wanakuita goigoi, lakini waambie kwamba sitafanya kila kitu kwa uwezo wangu, nitafanya kwa yeye anifungae mshipi. Tuko pamoja eh?
Amen.
Nitayafanya kwa yule ambaye ananifunga mshipi wa nguvu. Tuko pamoja?
Amen.
Utaweza mambo yote kwa sababu Mungu yupo ambaye anaweza kukufunga mshipi. Na wala sio kwa akili zako, na wala sio kwa uweza wako, na wala sio kwa nguvu zako, wala sio kwa maarifa yako. Kuna watu wengine wameitwa majina, sijui kwa kabila yenu mnaweza mkaitaje mtu ambaye huwa haoi. Yaani yeye miaka na miaka yeye haoi tu. Watu wanasubiri labda mwaka huu ataoa. Haoi. Mwisho wanampa jina la kutooa. Sijui wanaitaje kule huku. Mnawaitaje? Kule kwetu wanaitwa shitatola. Wanaitwa shitatola. Yaani haoi. Unafikiri ataoa mwaka huu? Haoi. Ataoa mwaka kesho? Haoi. Ataoa haoi. Mwisho anaitwa shitatola. Waambie mimi sitakuwa shitatola. Waambie mimi sitakuwa shitatola. Kwa sababu yupo anayenifunga mshipi. Yupo anayenipa nguvu. Yupo anayenipa uwezo. Yupo anayenipa mamlaka ya kufanya kila kitu. Kuyaweza yote. Kuyaweka za yote. Sasa achana na majina yao. Yupo anayekufunga mshipi. Kuna watu wengine wanaitwa waferia. Wewe huyu ni feria. Feria. Feria, yani yeye kila ukisoma kwenye daftari zake F zimejipanga hivi tu, F F F F F F. Tuvishoka tu tumejaa pale. Tuvishoka tumejaa pale. Mwambie yupo anitiae nguvu. Hazitakuwepo F hata moja. Takuja tu A B mwisho A B. Hapana kwenda kwenye C, A B A B. Hapana kwenda kwenye C. Kwa sababu yupo atutiaye nguvu, anayetufunga mshipi. Haleluya. Funga mshipi. Na wewe ukipewa mshipi, kaza mshipi, songa mbele. Haleluya. Kaza mshipi, songa mbele. Yote yanawezekana kwa imani. Tuko pamoja?
Amen.
Yote yanawezekana kwa imani. Kuolewa wataolewa. Hakuna shitatorwa wala shitatora. Wote wataolewa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu Yesu ametupa jina jipya. Yesu ametupa jina jipya. Sasa umeitwa jina jingine la mwisho ambalo naleta katika mtiririko huu. Umeitwa hapendeki. Hapendeki. Unlovable. Au unloved, unloved, si unlovable. Hapendeki, yani hupendwi na mtu yoyote. Halo? Lakini Yesu anasema nini? Kuna watu wanakuona wewe hupendeki au hupendwi. Lakini Yesu anasema nini? Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari sorry. Ni waraka wa kwanza wa Yohana au Yohana sura ya 15? Hebu soma pale kwenye 15, Yohana 15:9, nafikiri ni 15:9, sidhani kama ni waraka. 15:9 inasemaje? Au ni waraka? Hapa sijajua kama nimeandikaje. Hebu soma kwanza ile alafu tuangalie ile kwenye nani.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi,
Yes. Kama vile Baba alivyonipenda na mimi nilivyowapenda ninyi,
kaeni katika pendo langu.
kaeni katika pendo langu.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu,
Mtakaa katika pendo langu.
kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Amri za Baba, kukaa katika pendo lake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Wewe haupendeki, wanakuambia kwamba hupendeki.
Gusa pindo. Gusa pindo. Hapa kwa Yesu wewe gusa pindo. Yeye mwenyewe anakwambia anakupenda. Yesu Kristo peke yake anakwambia anakupenda. Kama kuna watu hawakupendi, kama kuna mtu hakupendi, Yesu bado anakupenda. Na anatuambia tukae kwenye pendo lake ambalo yeye ametupenda. Sasa ngoja nikupe kisa hiki ambacho kilitokea. Ni ujumbe ambao ulihubiriwa kwenye mahafali. Hili neno limekuwa likininani sana baada ya kuwa naandaa ujumbe huu. Huu mfano unafiti hapa kwenye hili somo la hapendeki. Kuna msemo wa watu, kama nafikiri umeisha kusikia za hapo nyuma, watu walikuwa wanasema hapendi mtu, hapendi mtu, inapendwa nini? Inapendwa pochi. Hapendi. Yaani wewe huwezi kupendwa, ila itapendwa nini? Pochi yako kama unayo. Kama hauna pochi, hupendwi mtu. Hupendwi mtu. Ni kweli. Kuna ndio maisha ya Tanzania, ndio maisha ya watu. Wanaonekana mtu ambaye hana hela, unaweza ukakosa hata kuoa. Sasa utapendwaje huna pochi? Halo? Unapendwaje huna pochi? Inabidi uwe na pochi ili upate hata wa kuoa. Lakini Yesu anasema kwamba ukigusa pindo, yeye atakupenda, alafu atakakupenda unapata pochi. Tuko pamoja? Yaani ukishapendwa na Yesu, ukakaa kwenye pendo la, ukagusa pindo la Yesu, ukakaa kwa Yesu, pochi lazima utakuwa nayo. Kama alivyomwambia yule mwanamke kwamba msiba wako umeondoka na kupona umepona. Yaani matatizo yote, msiba wowote ambao utakuwa umekuja nao Yesu, uwe wa kukosa pochi, uwe wa kukosa nini, ukishagusa lile pindo kwa kumaanisha wewe umepata. Tuko pamoja? Angalia huyu mwanamke ambaye alionyesha hicho tunachokisema cha hapendwi mtu, anapendwa pochi. Yule mhubiri alitoa mfano huu. Alisema majambazi walienda kwa mtu mmoja, yeye na mke wake wanafanya si biashara gani, sikumbuki sana hiyo biashara, lakini walikuwa wamefanikiwa katika maisha. Sasa wale majambazi walivyoingia wakasema leteni pesa, leteni nini, leteni dhahabu, leteni, wakachukua vitu vyote vya thamani. Lakini baada ya pale wakasema hivi, sasa tunatakiwa kumwacha mtu mmoja tu hai, mtu huyu tu kati yenu, wewe mke na mme, nataka huyu tu abaki hai, na sisi hatutamuua mwenzake, ila nyie wenyewe ndio muuane. Kwa hiyo wakatoa bastora wakampa yule mwanaume, wakamwambia piga huyu mwanamke ili afe. Yule mwanamume akasema hapana. Akasema piga huyu mwanamke afe, kama haupigi sisi tutakupiga wewe ufe ili abaki yeye. Akasema hapana, siwezi kuua. Akashika bastora hivi, lakini akasema hapana, siwezi kuua mke wangu, haiwezekani niue mke wangu. Kama mnaniua niueni, lakini siwezi kuua mke wangu. Akamwambia wewe mpumbavu sana, sasa utakufa, subiri tutakuua sisi wenyewe. Wakachukua ile bastora wakampa yule mwanamke, wakamwambia mwanamke, piga piga hii takataka, ondoa hapa. Mwanamke akamwambia kama hauta tutakuua wewe, piga piga huyu mwanamke. Mwanamke akafumba macho, alipofumba macho amelenga kwenye kichwa cha mume wake, alafu akavuta ile ya kuua ile kale kananika kwa ikafanya. Mwanamume amefumba macho anasubiri ile risasi ipige kwenye kichwa, akasikia tu imelia kata. Alafu wale majambazi wakacheka, wakasema hivi, tulikuwa tunaangalia ni nani anaweza akamuua mwenzake.
Sasa mmeshajua kwamba hapa kumbe hapendwi mtu, inapendwa pochi. Wakamwambia tulikuwa hatujaweka risasi humu. Hii bastola ilikuwa haina risasi. Ingekuwa na risasi we mwanaume ulikuwa umeshakufa. Wale majambazi wakaondoka. Wakawaacha wametazamana hivi na mke wake. Wametazamana hivi. Sijui waliulizana nini. Na yule aliyekuwa anatuhubiria akatupa assignment kwamba nyie wenyewe mtaamua kwamba unafikiri waliongea nini baada ya yale majambazi. Tuko pamoja? Hautapendwa kwa ajili ya pesa. Haleluya. Hautapendwa kwa ajili ya pochi. Hata mke utakayempata atakuwa mwaminifu na wala hatakupenda kwa ajili ya pochi. Kwa sababu anayekupenda kwa ajili ya pochi kweli anakufyatua risasi pale. Unakwenda na maji. Unakufa. Kufa. Unakufa. Kwa sababu hapendi wewe. Haleluya. Mpende Yesu. Tuko pamoja? Njoo kwa Yesu kwa determination. Umpende Yesu ili baada ya kumgusa pindo lake wewe upate uponyaji na upate kupona. Sasa nataka kuhitimisha somo langu ili kwa kusema maneno haya machache. Wow. Muda wetu umekwenda. Kwamba angalia usipoteze zawadi ya Christmas na majina ya kuumizayo. Angalia usipate zawadi ya Christmas ya mwaka huu na mwaka mpya ukiwa na majina yanayoumiza, yale ya past, yale majina ya kizamani. Tuko pamoja? Mungu analo jina jipya kwa ajili yako. Wewe ni msamehewa, siye mwenye dhambi. Wewe siye mtokwa damu, hauna tena jina la utokwa damu, bali wewe ni binti kwa Yesu. Haleluya. Hata kama ungekuwa mzee, hata kama matiti yangekuwa yameshuka hapa, wewe ni binti kwa Yesu. Haleluya. Usije ukasema mimi unanitaje binti, mbona wewe ni binti. Mimi mbona mashavu ya maneno, wewe ni binti. Hata kama mimi mashavu mimi naona mimi mashavu yamefanya kubonya bonyea, mimi ni binti kwa Yesu. Unafikiri sasa Yesu Kristo akija kufunga ndoa na kanisa lake atanikataa kwamba mimi na makunyanzi kunyanzi? Hawezi kunikataa kwa sababu makunyanzi haya ameshayasafisha. Sema amen. Sina makunyanzi kunyanzi. Hayo unayaona wewe tu, Yesu hayaoni. Ameshanisafisha. Wewe usiwe mpweke. Hata kama wamekuacha, uko pamoja na Yesu. Sema amen. Wacha tu wakuache, lakini wewe uko pamoja na Yesu. Lakini waambie kwamba kwa nguvu ya mshipi wa Mungu utashinda. Haleluya. Kwa nguvu ya mshipi wa Mungu utashinda. Na hakuna msiba. Hakuna msiba. Wewe ni mpendwa. Wewe ni mpendwa kwa sababu Yesu alitupenda kwanza. Zamani tulikuwa tunaimba anatupenda Mwokozi, anatupenda sana.
Anatupenda Mwokozi, anatupenda kweli.
Oh, anatupenda Mwokozi, anatupenda kweli.
Anatupenda Mwokozi, anatupenda kweli.
Oh, tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema.
Tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema. Anatupenda Mwokozi, anatupenda kweli.
Tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema kweli.
Tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema kweli.
Tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema sana.
Tumwimbie Bwana Yesu, yeye ni mwema sana.
Hautapendwa na watu, lakini Yesu